Matumizi ni mikuu, unawaambia waende wapi na somo lako. Kwa hiyo kama Mungu ni mkuu kama tulivyojifunza, maana yake ni wewe unaweza kumtegemea kila siku. Kwa sababu hiyo, wanafunzi wake hupaswa kulijua vizuri na kulitumia kwa heshima au heshima na usahihi.
Mm.
Neno lisitumiwe ovyo kwa makusudi ya kibinafsi ya mwanafunzi yeyote.
Mm.
Bwana asifiwe. Sawa.
Amen.
Wazo kuu hapa, kwa sababu napenda kuweka wazo kuu kwa kila somo. Mungu ametupa sisi neno lake ili tuijue kweli,
Mm.
kutakaswa na kuimarishwa nalo pia, na kulitumia kuwafundisha watu wengine nalo. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo ametupa neno ili tuthamini neno lake na kulitumia kama kitu chenye thamani kwa faida ya sisi sote. Lakini mara nyingi nikiongea na wanawake, mimi sipendi kusoma. Anaweza hapendi. Na niliambiwa sijui mara ngapi, labda mtakataa hapa, lakini labda hamtakubaliana na mimi. Lakini nimeambiwa na wanawake si wachache hapa ambao sisi wanawake hatupendi kusoma sana vitabu. Na nilisema hii ni shida kwa sababu neno la Mungu ni kitabu. Na tunahitaji kuacha wazo au sijui ni nini, ni uvivu wetu hapo. Tunahitaji kuanza kushika neno la Mungu na kulisoma sisi wenyewe na kuwafundisha wengine kulisoma. Unajua, zamani kulikuwa na kanisa moja kubwa la dunia ambalo wasingewaacha watu wao kusoma neno la Mungu. Ilikuwa kazi ya wale viongozi tu kuwasomea neno la Mungu. Hivi karibuni kanisa hili limebadilisha mpango wao, lakini kwa miaka hawakuwaacha watu kusoma neno. Walitakiwa kumsikiliza padre au mtu mwingine. Kwa hiyo ambaye alijua neno tu. Lakini hii sivyo ilivyo. Kweli tunatakiwa sisi sote kusoma neno la Mungu, kuthamini neno, au hatuwezi kufundisha neno. Okay, tusonge mbele. Neno limetoka wapi? Kwa Mungu. Ni muhimu sana sana kukumbuka jambo hilo. Neno limetoka kwa Mungu. Neno ni pumzi na maneno ya Mungu. Kabisa. Pumzi yake na maneno yake. Kwa hiyo si maneno ya wanadamu. Mtu atusomee Thesalonike wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 13. Thesalonike wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 13. Mtu atusomee.
13.
Mimi yeah, 13.
13. Soma. Kwa sababu hiyo sisi nasi tunamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe wa Mungu mlilolisikia kwetu, mlipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na kwa kweli ndivyo lilivyo, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini.
Okay, kwa hiyo alisema mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mliosikia kwetu, mlipokea si kama neno la nani?
La wanadamu.
La wanadamu, bali kama neno la Mungu. Ingawa wanadamu walikuwa wananena, maneno yalitoka kwake Mungu. Na ni muhimu kuelewa hivyo.
Yes.
Kwa hiyo tuangalie pia Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 20 na 21. Na tunasoma mistari mingi kwa sababu mistari Imetoka kwa Mungu.
Yes.
Mistari inathibitisha point zangu. Nikisema tu ni kama maswali yenu ya mapema, mlisikia mambo fulani ambayo si kweli, ambayo watu wanatumia neno la Mungu ovyo, si ndio? Kwa hiyo sisi wenyewe tunahitaji kuangalia mistari baada ya mistari ili sisi tujue neno linasema hivyo, sio mimi Elizabeth. Sawa. Okay, kwa hiyo si maneno ya wanadamu. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 20 na 21. Mtu atusomee.
Ukijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Mm.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu alinena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Okay, kwa hiyo watu wanaosema mimi ni nabii na wanaendelea kutumia neno ovyo, wao si manabii kutoka kwake Mungu. Sijui walipotoka, ninajua, lakini hatutasema. Lakini tusifanye kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Mm.
Hii ni muhimu sana, ni muhimu sana. Nisibadilishe neno kwa makusudi yangu, kwa fikra na mawazo yangu. Nitumie neno kutafsiri neno. Nikifanya hivyo, ndio maana unapouliza swali, ninajaribu kusema okay, lakini hapa inasema hivyo, halafu kuonyesha kwamba ana sehemu hii inasema, inathibitisha pia, inasaidia mstari huu unathibitisha mstari huu.
Mm. Mm.
Na tunahitaji kuanza kutumia shauri nzima ya neno la Mungu. Umenipata? Yote tusichukue mistari tu kama kuchuma mistari ambayo ita support, itasaidia upande wetu.
Mm. Mm.
Tutumie, tutafsiri kwa neno la Mungu, kwa sababu neno limeletwa na mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya binadamu. Kwa hiyo hiyo Biblia imeletwa na neno la Mungu, maneno yake Mungu kupitia binadamu tu, si binadamu wenyewe. Na tunaamini hivyo kabisa.
Mm.
Kwa hiyo kitabu hiki ni kitakatifu sana, na tukumbuke hivyo katika maisha yetu.
Mm.
Aya, okay, tusonge mbele. Ni ujumbe wa Mungu, so si maneno ya wanadamu, ni ujumbe wa Mungu kwa binadamu. Na tuende kwa Timotheo wa pili, wa kweli hapo hata inasema tuliposoma Petro wa pili. Kwa hiyo hatutaingia bado katika mafundisho mistari hii, lakini tutaingia baadaye kwa Timotheo wa pili nadhani. Lakini hata yale ya Petro tumeona maneno hayo yametoka kwa Mungu kwa ajili ya sisi. Kwa hiyo tuamini hivyo. B, neno li hai. Kwa hiyo wote wamepata kwa namba moja, si maneno ya wanadamu. Niandika. Okay, B, neno li hai kama alivyo Mungu. Mungu yu hai, neno lake li hai.
Mm. Ni hai, ni hai.
Tunahitaji kuelewa hivyo.
Mm.
Si ukisoma kitabu changu si hai. Mistari ninayotumia ni hai, lakini maneno yangu si hai, ni maneno yangu. Lakini kwa Mungu, kila ninaposoma Biblia, nikimwomba Mungu tu nifunulia mambo, mawazo fulani, anafanya, ananionyesha maana zaidi, au ananikumbusha mstari mwingine kwa sehemu nyingine unaoenenda na mstari huu, na mimi ninajengwa na ninapata. Tunapotafuta neno jipya, tutafute neno hilo katika neno la Mungu, si nje ya neno la Mungu, kwa sababu neno li hai.
Mm.
Kwa hiyo tutaweza kupata matunda mapya, tutaweza kupata mambo mapya ndani yake, mawazo. Ingawa maneno ni yale yale, kwa sababu yu hai, Roho Mtakatifu anaweza kutuonyesha kitu ambacho, kwa mfano kwa Mariamu, Sikuwahi kuona mpaka mwaka huu, sikuwahi kuona mara tatu katika matukio hayo matatu alikuwa miguuni pake Yesu. Nilijua alipofundishwa naye, nilijua hivyo alikaa miguuni pake, lakini wakati alipoenda kwa Lazaro sikuona alianguka.
Mm.
Nilijua alianguka hapo, lakini siku connect, sikuunganisha mawazo hayo. Halafu wakati alipokaa miguuni na kupaka mafuta marhamu hapo miguuni pake tena kwa kumwabudu, sijaona, sija connect, sijaunganisha mawazo hayo mpaka mwaka huu. Mungu alinionyesha kitu kipya, lakini kitu kilikuwepo tangu awali, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini alinionyesha hivi karibuni. Kwa hiyo kila wakati tunapata neno jipya, tukichimba, tukiangalia katika neno lake na kumwomba. Okay, ujumbe wa Mungu kwa binadamu. B, neno li hai limehuishwa na Roho Mtakatifu. Yohana 6:63, mtu atusomee. Sehemu hii ni muhimu, tuelewe ni haya.
Roho ndiye itiao uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Maneno hayo niliyowaambia ni nini?
Ni roho.
Ni roho kwanza, tena ni uzima. Limehuishwa na Roho Mtakatifu.
Mm.
Namba 2, linafanya kazi, andika kazi hapo, yake kila mara. Ebrania 4:12, linafanya kazi yake kila wakati. Na mstari huu Ebrania 4:12, tukariri mstari huu.
Mm. Mm.
Nadhani tunalijua. Mtu atusomee?
Maana neno la Mungu li hai,
Li nini?
Ni hai.
Li hai.
Mm.
tena lina nguvu,
Lina nini?
Lina nguvu.
Lina nguvu.
Mm.
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote,
Oh, lina nini?
Ukali kuliko upanga
Ukali kuliko wao
upanga
wao
wote ukatao kuwili.
ukatao kuwili.
kuwili.
Okay, endelea.
Tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
Mm. Mm.
Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Kwa hiyo mstari huu unathibitisha neno li hai, linatia nguvu, linakata.
Amen. Mm. Mm. Ni upanga.
Kweli linachoma sana, linachoma. Kwa hiyo linachoma sana ndani ya mioyo yetu. Sisi tunao wasikivu, tunaosikia neno, tunaweza kuchoma. Kumbuka, tunahitaji kusikia midomoni, maneno ya nilisema nini, masikio tunasikia hapo. Halafu tunahitaji mabadiliko ya moyo. Neno linafanya.
Mm.
Neno linafanya. Okay, namba 3, linadumu nyakati zote. Petro wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari wa 23. Linadumu nyakati zote.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima, lidumulo hata milele.
Mm. Mm.
Lidumulo hata milele.
Milele.
Wow. Ni mbegu isiyoharibika, isiyoharibika. Tukipanda mbegu za neno ndani ya mioyo yetu na ndani ya mioyo ya wanawake wengine, ni mbegu zisizoweza kuharibika, si ndio?
Mm.
Kwa sababu neno la Mungu linadumu hata milele. Okay, tusonge mbele. C, neno ni hekima ya Mungu. Kwa hiyo neno limetoka kwake, ni pumzi yake na maneno yake. Neno li hai, na sasa neno ni hekima yake. Kwa hiyo tukitaka hekima bila kujua neno, hatutapata hekima.
Mm.
Hatutasoma hapo, lakini Mithali 2 1-7 na Mithali 4:7 zinaongea kuhusu hekima ya Mungu, na hata Yakobo inatuambia tukitamani hekima tumwombe Mungu ambaye atatupa sisi tukiomba kwa imani, lakini hatatupa sisi nadhani tusiposoma neno lake.
Mm. Kwa. Mm.
Utapataje kama wewe, oh, nipe mimi hekima, hekima, lakini hujaangalia Biblia kwa mwezi mzima?
Mm.
Anza, Mungu nipe mimi hekima, nitasoma neno lako nipate hekima.
Mm.
Kwa sababu tunajua tayari asili ya hekima ni neno la Mungu, okay?
Unapolisoma. Mm.
Kwa hiyo tusiwe wajinga hapo. Tukiomba hekima bila kufanya kazi ya kusoma neno lake, Mungu atasema nimekupa hekima yangu, tumia hekima yangu. Okay, kwa hiyo D, neno ni Mungu Mwana. Okay, sasa tusome mistari hii. Yohana 1:1, mtu mwingine awe tayari na Mwanzo 1:3, kwa sababu zinaenenda kidogo. Neno 1:1, Yohana 1:1, samahani.
Hapo mwanzo kulikuwako na Neno, naye Neno alikuweko kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu.
Mm.
Amen. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno
Neno
Kuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na tusiwaache makundi mengine kusema Yesu yuko chini ya Mungu. Hapana, Yesu ni Mungu, Mungu Mwana aliyetoka kwa Mungu, aliye Mungu. Alafu Mwanzo 1:3.
Mungu akasema, iwe nuru.
Okay, basi ilo Mungu akasema. Yohana alikuwa anaonyesha kwamba Yesu ndiye muumbaji ambaye alinena.
Mm.
Ukienda ukirudi tena kwa Yohana 1, turudi kwa Yohana 1, hii ni muhimu kuona kwa sababu ni imani yetu kabisa. Angalia 1:10.
Alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko, wala ulimwengu haukumtambua.
Mm.
So alikuja hapa duniani alipozaliwa kama mtoto, kuwa mtoto na kuwekwa porini, na watu tunajua wachungaji walienda walisikia, lakini watu kwa jumla hawakumtambua yeye.
Mm.
Lakini inasemaje? Yohana alijua alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako.
pata kuwepo.
Mm.
Yesu mwenyewe, na kuna mistari mingine katika Kolosai, nadhani katika Ibrania nisikosee, kuna mistari mingine inayoonyesha Yesu mwenyewe alikuwepo hapa kwa sababu alikuwa Mungu. Na ukiangalia Mwanzo utaona Baba, utaona Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa Mungu, si ndio?
Mm.
Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba. Hapo mwanzo Mungu. Biblia inaanza na Mungu, utatu wa Mungu, Baba, Mwana na Roho. Halafu 2 tunaona Roho ya Mungu ikatulia. Halafu tunapoona Mungu akasema, yeye ni muumbaji, Yesu Kristo, neno la Mungu. Maneno yanayotoka kwa Mungu ni Mungu Mwana, anaongea, anaumba. Ni Yesu Kristo. Yohana, ukilinganisha Yohana na 1 na hapo Mwanzo 1 utaona Yesu ni neno la Mungu. Neno hili limepitia kwake. Hata Yesu alisema, nadhani mimi ni no, hakusema hivyo. Okay, tusonge mbele. Neno ni Mungu Mwana. Neno halibadiliki.
Mm.
Isaya 48, mtu atusomee.
Majani yakauka au lanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Oh, neno litasimama muda gani?
Simama milele. Milele.
Milele, milele. Yeah. Okay, tusonge mbele. Namba 2, neno linafaa kwa mambo yote ya maisha. So kwanza, kanuni la kwanza, neno limetoka kwa Mungu. Kanuni la pili, neno linafaa Kwa mambo yote ya maisha.
Mm.
Na kuna watu siku hizi kwa sababu ya mambo ya kisaikolojia, watu wanadhani, well, tunahitaji mambo ya saikolojia, tunahitaji kujielewa, tunahitaji Biblia hasemi kila kitu kwa maisha yetu, lakini ni kweli linasema ukiwa na shida, kanuni za shida yako zipo katika neno la Mungu. Ninaamini hivyo. Bado sijaona shida ambalo neno haliwezi kusema kitu ndani yake. Mungu anatujua. Napenda wimbo inayosema Yesu ajua shida zetu, aweza kutuokoa. Hakuna rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Anajua shida zetu, si ndio? Zote. Neno lake litasema, neno lake linatufaa katika mambo yote. Kwa hiyo Zaburi 19:7 mpaka 11, tutakaa hapo kidogo, mtu atusomee, alafu tutaangalia faida ndani ya neno la Mungu kwa ajili yetu. So Zaburi 19
7
7 mpaka yeah.
11.
Hapo.
Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia hekima mtu asiye nayo. Maagizo ya Bwana ni ya adili, huufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu kuu.
Okay, asante sana. But tuangalie faida ndani ya neno la Mungu. Kwanza ni kwa nafsi zetu. Na sisi wanawake tunasumbuliwa sana na mawazo yetu ndani ya nafsi zetu, si ndio?
Mm.
Nadhani zaidi ya wanaume. Sisi tuna matatizo yote ya watoto wetu, sisi tunabeba rohoni. Ndugu zetu, hata kwa upande wa hapa Kenya, kwa upande wa baba pia, mume wetu, tunahitaji kujali, si ndio? Ulihitaji kukimbilia kwa wakati wa mama mkubwa kufa, alihitaji kuwepo ingawa ni mama mkubwa wa mume. Tunabeba majukumu mengi kichwani. Tunafanya kazi nyingi, tuna multitask tunasema kwa Kiingereza. Tunafanya kazi nyingi kwa wakati moja, au kukumbuka ili tuweze okay, ninafanya hivi lakini pia ninafanya hii na hii pia hapa. Tunafanya hivyo na inachosha, lakini Mungu anajua na neno lake tukiacha katika shughuli, katika kumultitask yetu, tukisahau neno la Mungu, hatutaweza kusaidiwa kamili nafsini. Sisi tutasumbuka, tutahangaika, hatutafaidishwa. Kwa hiyo kwenye 7a inasema sheria ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Mm.
Kwa andika nafsi hapo, inaburudisha nafsi zetu. Mimi nahitaji kuburudishwa mara kwa mara.
Mm.
Hata kazi ya Bwana si rahisi. Unaweza kuwa unamsaidia mwanamke fulani na kutembea naye katika maisha yake, halafu anaanguka tena dhambini. Unasikiaje? Unabeba mzigo moyoni mwako, unasikia vibaya. Unajua labda mchungaji wako anatenda dhambi, unabeba mzigo huu, unafanya maombi. Unajua mtoto wako mkubwa ameachana na wewe au ameachana na Mungu, unabeba mzigo huu. Unajua kwamba mume wako alikuwa na shida kazini na au labda ameachishwa kazini na sasa anakaa nyumbani, unabeba mzigo huo. Kwa hiyo sisi tunabeba mizigo mingi na tunahitaji kuburudishwa. Namba 2, kwa akili tunaona humtia mjinga hekima, hekima kama unavyosema hapa, hekima.
Kwa akili.
Yeah, kwa akili.
Kwa hiyo Biblia inatusaidia akilini, kwa akili, sawa. Halafu tatu, kwa moyo. Namba 3 ni kwa moyo. Maagizo ya Bwana ni ya adili, kuufurahisha moyo. Ni nani hapa anayetaka kufurahishwa moyoni? Mimi napenda kufurahishwa moyoni. Sipendi kusikitika moyoni. Kwa hiyo neno litakusaidia hapo. Kwa hiyo ukisikitika moyoni, soma neno la Mungu kwa imani. Mungu atakufurahisha. Namba 4, kwa macho pia. Inasema hapo, inatia macho nini? Nuru. Tutaweza kuona vizuri mbele yetu. Ukitaka kujua, sijui kuchagua njia hii au kuchagua njia hii, sielewi. Ukisoma neno, Mungu anaweza kukuonyesha, kukupa amani kupitia neno, kuchagua hapo au hapo. Inatia nuru ili uweze kusonga mbele maishani mwako. Na shida ya wanawake wetu wengi ni hawasomi neno, na wanapohitaji, kama Mama Mary, wanapoona huyu Bwana Rashidi ananitaka mimi, well, labda nitamchagua, kwa sababu hakusoma neno la Mungu, hakuweza kuamua vizuri, hakuwa na hekima, hakuwa na nuru. Alikaa gizani bila tochi ya kung'arisha njia mbele yake. Neno ni nuru kwa macho. Neno pia ni kwa milele, inadumu kama tulivyosoma kwenye sehemu nyingine. 9 inasema kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Kwa hiyo hayo yote tunaposema kicho, maagizo, sheria, hayo yote ni neno la Mungu, inamaanisha neno, sawa? Kwa hiyo sehemu hii linahusu neno la Mungu. Okay, kwa hiyo namba wapi sasa? Milele nilisema 6, kwa kweli na haki. Sawa, kwa hiyo 6 9b. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ukitaka kukwepa dhambi, soma neno. Ukiwa na shida, kama umeshikwa na dhambi fulani, soma neno. Unaposoma juu ya utakatifu wa Mungu na mambo kama hayo na uzuri wake, utasema kwa nini mimi nimepotoshwa na dhambi hiyo? Utaiacha bila shaka. Wa thamani 7 10, andika thamani 10a. Ni za kutamanika kuliko dhahabu. Na kwa kweli kwa watu wangapi ukisema nitakupa nakala yangu ya Biblia au nitakupa sanduku ya sarafu za dhahabu, wangechagua nini? Hata sisi tungesema, well, labda baadaye nikipata dhahabu nitaweza kununua Biblia. Sisi ni werevu na tutafikiria, lakini tuthamini neno la Mungu zaidi ya dhahabu, zaidi ya kufuatilia mambo ya mali zetu na biashara. Nilikumbuka zamani niliambiwa na Mkenya mmoja ambaye aliolewa na alimwoa, samahani, alikuwa mwanamume, alimwoa Marekani. Na nilimuuliza, nilisema kuhusu, sijui tulikuwa tunaongea kuhusu nini, lakini aliniambia Wakenya wanaweza kufanya kwa Mungu na kujifanyia. Ni kujiweka katika boksi mbili, boksi ya Yesu na boksi yao ya kibinafsi. Kwa hiyo na alisema kulikuwa na, alisema niliwajua wamama wawili na mama mmoja walikuwa wafanya biashara na Wakristo pia, na walisali kanisani, lakini katika mambo yao ya biashara walipata kubishana, si kanisani, lakini katika biashara. Na hatimaye mpaka siku moja mama moja mfanya biashara alimwambia mwenzake, ha, sasa ninamweka Yesu wangu kando. Maana hatuwezi kumweka Yesu wetu kando.
Hatari hiyo kabisa, hiyo ni hatari hiyo.
Hiyo ni hatari.
Tumpende. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Sijui kwa nini hata nimekuambia habari hii, lakini thamani. Neno ni la thamani. Tusifuatilie mambo ya neno kwanza.
Na kumwacha Mungu na mali zetu, kumwachia Mungu mali zetu, kusema mali yangu ni mali yako, nisaidie mimi kukuheshimu katika mali yangu. Matumizi ni mikuu, unawaambia waende wapi na somo lako. Kwa hiyo kama Mungu ni mkuu kama tulivyojifunza, maana yake ni wewe unaweza kumtegemea kila